Sasa Martha Koome anafukuzwa, seneta wa Meru amenyamaza, MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Watu wa Meru wanajulikana kwa kuwa hawanunui uoga. Watu wa Meru ni watu shupavu. These are the descendants of the Mau Mau struggle. Tulikuwa na General Mwariama, General Baimungi. What has happened to the leadership of Meru? Ya kwamba munaketi na Rais William Ruto akipanga kutumaliza kama jamii, akiumiza viongozi wetu, anapigana na mama rais. Ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men? Si ndio? Apigana na wanaume? Awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa. Si ndio? Mtasimama na Martha Koome? Mtasimama na yeye? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Nimukaumira. Yes. We are not going to sit again. We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya region. It's too much. It is too much. It cannot be. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. How do you take an entire community as fools? Umetutumia vibaya kama jamii. Umetutumia vibaya kama tissue paper. Tumekuchagua, you have turned against us as a community. Umesanya jamii zote kuziunganisha kutuelekea sisi kama jamii. Lakini tunakuambia William Ruto, Mungu hatakubali umalize jamii ya Mlima Kenya. Si iko namna hiyo? Sasa hii wabunge ya Meru, Martha Koome anafukuzwa, wamenyamaza. Huyu mjumbe wenu mlimtuma kule akanifukuze? Mlimtuma akapitisha finance bill? Sasa Martha Koome anafukuzwa, seneta wa Meru amenyamaza, MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Watu wa Meru wanajulikana kwa kuwa hawanunui uoga. Watu wa Meru ni watu shupavu. These are the descendants of the Mau Mau struggle.
That is why unaona wengine wanasema ati sasa wanajitolea, ati wanatetea judiciary na judges ati kupitia ukabila yao. Ati kwa sababu ati ni wa kabila fulani. Yani judge, if a judge already is being defended to remain in office because of his tribe, that is a very serious problem in the country. I thought every judge in this country is there by virtue of their competence and capacity to lead the judiciary that we have. And I think we must find ourselves dissociating ourselves from the kind of vitriol that we've seen, where someone is saying we must keep a particular judge in office or remove from office based on their tribe. Everyone must be judged by content of their character and what they deliver in their country. And His Excellency the President is a nationalist. He's not going to get himself into this kind of conversations of shareholder here, this tribe there, and so forth. Now,
Pili, tumekusikia ukisema ati mtu asijaribu kugusa CJ Koome, sijui unajaribu kutisha rais, mtu asijaribu kufuta kazi CJ Koome. CJ Koome ako kwa ofisi constitutionally na hakuna mtu ako na maneno, lakini tunaelewa utapeli yako na ukora yako. Unajaribu kujifanya unatetee ndio akusaidie kwa ile kesi uko nayo ya impeachment. Inaitwa reverse psychology. You are pretending to be supporting CJ Koome with clear intention that you have a case before the court and you know that case will end in Supreme Court kwa mikono ya CJ Koome. So kujifanya kwako unatetea Koome ni kujaribu kuenda kujaribu kuinfluence ile kesi. Hiyo yako ni kama corruption. It amounts to corruption. You are trying to corrupt the court through fake Defending the court, which they have not asked you to defend. The court is independent. We are supporting is that arm of government which is doing its work, na CJ Koome anafanya kazi yake na kuna procedure. Kazi ya Koome si political kama ile umezoea kwa kichwa yako mingi, bwana Wamunyoro.
Martha Koome anatolewa Kindiki akiwa hapo. Na ndio maana Ruto amejaribu kudivide Mount Kenya sana, ili Mmeru akiguzwa Mkikuyu asiongee, Mwembu akiguzwa Mmeru na Mkikuyu wasiongee, hiyo wasahau. Mmeru akiguzwa umeguza roho ya Mkikuyu, ukiguza Mwembu umeguza maini ya Mkikuyu, na haitawezekana. Sasa Martha Koome akitolewa, mtafute kwingine kwa kukanyaga, venye Rigathi alisema. Na sio rais pekee, hata huyo Kindiki. Martha Koome akienda nyumbani, hata we Kindiki Meru usikanyage. Tutakuwa tunavugia barabara pale Githurai. Hata wewe hautakuwa mtoto wetu wa Meru, hapana. Itakuwa wewe sasa ni wa huko. Sababu unatuambia ati 2027 tutatoa scorecard kila mtu yake. Wewe utatoa scorecard gani na watu wako wanafukuzwa, watu wa nyumbani wanafukuzwa? Ukiangalia ni scorecard gani utatuonyesha Kindiki? Bure sana, mtu bure kabisa. Shida ukiita watu Karen kuambia wasitutishe na soprano. Sasa we unakaaga mtu ameshtuka kila wakati, unatishwa na nani? Bure.
These threats and declarations are extremely serious and a monumental assault to the Constitution. It is also an assault to the rule of law and the very stability of the nation and can lead to chaos and anarchy in our motherland. The declaration that they will no longer obey court orders and the subsequent actual defiance of the orders granted by the courts are untenable and amount to contempt of court. And if this course is allowed to continue unabated, we are on the precipice of a constitutional crisis.
Alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa ametishia kuongoza maandamano ikiwa jaji mkuu Martha Koome atatimuliwa afisini. Gachagua amemkashifu Rais William Ruto kwa kile anachokidai kuwa kuongoza mchakato wa kumbandua Koome. Emmanuel To anaarifu zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameibuka tena na cheche Jumapili akimtetea jaji mkuu Martha Koome akisema kuna njama ya kumtimua afisini inayopikwa na Rais William Ruto. Akizungumza katika kanisa la St Joseph's KK Garu AIPCA katika eneo bunge la Igembe North, kaunti ya Meru, Gachagua alitishia kuongoza maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza ikiwa njama hiyo itafaulu, akisema serikali ya Rais William Ruto imewafika koo.
Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi, mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. Semeni is too much.
Gachagua akisema Koome anaandamwa kwa sababu ya msimamo wake thabiti.
Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuua mtu ya Yesa, si ndio? Mtasimama na Martha Koome?
Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema ndoa yetu na Mheshimiwa William Ruto kisiasa imeisha. Meru mnasemaje? Imeisha haijaisha?
Hata Waswahili wanasema mazuri hayalipwi kwa mabaya. Jamani, Mama Koome amekosea nini rais wetu?
Naibu Rais Kindiki pia akijipata pabaya, mikutano yake ya Karen na wawakilishi wa kaunti ikikosolewa.
Mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo.
Gachagua sasa anasema chama chake anachotarajiwa kuzindua mwezi Mei mwaka huu kitakuwa na zaidi ya wabunge 120 katika serikali ijayo.
Sasa sisi tutakuwa na gari yetu Na tutakuwa na zaidi ya wabunge 120 katika bunge ambayo itakuja.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Yo, Wamunyoro amekasirika, ameambia Kasongo akitoa Martha Koome asijaribu kukanyanga Meru. Na MP wa Meru amewaambia atajenga Meru because mama yake alitoka Meru. Yo, I like it. It is brewing very well. It's boiling.
That man, I'm telling you, that man is not normal. That is a mental case. Sikieni, mimi sitaki kuminyaminya maneno. Ndugu Gachagua, because I don't even know whether I'm meant to call you brother. Lakini Gachagua, wacha mambo ya kuminyana maneno ati watu wanasema oh, sijui hatutaki ukabila, hatutaki nini. Hii Likoni, athari ya ukabila tuliiona ndani ya Likoni palipotoka fujo la Kayabombo hapa. Hawa wana wa Likoni na watu wa Mombasa, watu ambao hawawezi kukubali lugha ya ukabila iweze kuingia. Na mimi kama gavana wao, hawa waliniajiri, mimi ni wa kwanza nitasema yule anayeleta ukabila katika Kenya hii is a madman who deserves to go to a mental facility. Wacha kumina maneno, mimi nitazungumza yale yaliyoko. Utakasirika, lakini baadaye utajua yale ninawazungumza yalikuwa yanawasaidia Wakenya.
We. Yaani serikali ya Kenya Kwanza imefanya mpaka Chief Justice to cry for justice. Karibu Kenya. Karibu Kenya.
Rigathi Gachagua, former deputy president, Impeached.
Impeached.
Sidhani tumesahau, hatujasahau sisi kama watu wa Azimio. Vile mulifanyia Raila Amolo Odinga wakati tulikuwa tunafanya maandamano, kama bei ya maisha imekuwa juu. Nasikia ukitishia rais, unasema rais asikuje Meru. Ati rais akitoa Koome, Koome akitolewa kwa ofisi, rais asikuje Meru. Utaleta maandamano. Changamuka, hiyo ndio tunangoja. Tunangoja sana kuona hiyo maandamano ya Mount Kenya iko aje. Na hapa Nairobi hatutaki maandamano juu msituharibie biashara.
Sijaribu.
Na wembe nao ni ile ile. Design mlipiga gari ya Raila Amolo Odinga risasi, we pia weka gari yako ready. Tear gas sisi ndio tunawarushia. Before Ruto atoe jeshi, baba ndiye atatoa jeshi yake kwanza. Riggy G.
We impeach former deputy government,
Deputy president.
Deputy president impeached Wamunyoro Express. Ni hivi. Wewe, mambo ya kutoa Martha Koome is not a political matter. Ili mambo iko kwa constitution na hakuna venye unaweza zuia. Kwa hivyo usikuja hapa kututisha, unajifanya unatetea Martha Koome. Juu kesi yako iko kotini, tunakujua.
Kama nani?
Unataka kujifanya unamtetea, juu ukifika huko mbele akutetee. Kama ni kwenda anaenda.
Lazima aende.
Na wewe ukae nje 10 years.
Deputy President, toka mbele.
Toka mbele.
Nambari ni moja.
Hakuna venye utatuambia eti president usikanyage Meru.
Sawa? Tunakuongoja.
Kama nani?
Kwanza unafaa ushikwe juu ya incitement wewe deputy.
Hiyo ni incitement na anafaa shikwe. Mbona una incite watu?
Utaambiaje rais eti asikanyage part of Kenya?
Anaambia rais kama nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
You are not even a chief. Failure.
Toka mbele, you are a failure. For us you are in front.
Failure.
Sawa, nambari ni moja.
Toka mbele wewe.
Toka mbele.
Asante sana Daktari Raibuni, kiongozi wetu, askofu wetu ambaye ametuongoza siku ya leo na kanisa la AIPCA, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency Mama Dorcas Gachagua na viongozi wengi ambao wamekuja na watu wa Meru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Bas, mimi ninaitwa John Methu, senator wa kaunti ya Nyandarua. Nimesikia vijana hapa wamenitaja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakisema wanataka kulea ndevu kama senator wa Nyandarua. Na nimeshukuru sana kwa kufika hapa Meru. Unajua watu wengine wamekuwa wakitishia, wanatisha, wanasema sijui ya kuenda, hatuwezi enda wapi, hatuwezi enda kando, hatuwezi enda mbele, hatuwezi enda nyuma, hatuwezi enda juu, hatuwezi enda chini, hatuwezi enda kando. Wakasema hatuwezi fika Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Nyeri? Hapa ni Kajiado?
Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Murang'a? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumekaribisha Rigathi Gachagua? Mumekaribisha Rigathi Gachagua? Wacha nione watu wanakaribisha Rigathi Gachagua hapa. Jambo la pili, unajua siku ile Rigathi Gachagua alitolewa kwa kiti, watu wenye walikuwa wanafanya kazi nao, wale watu walitudanganya, walimuondolea hata askari zake, wakasema watataka kumnyang'anya askari ndio asikue anaenda na askari yeyote, akae peke yake, ili akija mahali kama hapa wanatuma vijana kidogo kidogo hapa, wanakuja wanatupa mawe. Lakini pale kwetu Nyandarua anakuja siku nyingi sana, kwa sababu watu wa Nyandarua waliamua sisi ndio tutakuwa tunawekea Rigathi Gachagua ulinzi. Watu wa Meru, mtalinda Rigathi Gachagua? Mtalinda yeye? Kina mama, mtalinda yeye? Wakikuja mtalinda yeye? Akuje mara nyingi, si ndio? Mimi nataka niseme maneno kidogo. Najua nyinyi wote mmekaa mkingoja Rigathi Gachagua. So mimi sitaki niseme ndio mseme mimi ndio niliwaeka. Lakini iko jambo moja mbili nataka niseme very very quickly. Kwanza kabisa, mimi nataka niombe watu ya kanisa msamaha sana. Kwa sababu unajua serikali inachaguliwa wakati mwingine inachanganyika. Jana nimeona Rais William Ruto na watu yake ati wanajibu bishop anaitwa Archbishop Muheria kwa sababu unajua unaweza zima wakati ingine, lakini wakati Senator Methu anaongea, mimi, lakini hata mimi ni sawa mzime, lakini ikifika Rigathi Gachagua uzime mtu ya microphone, shida itakupata na utasema ni mimi. Nimekuonya mapema, wacha izime saa hii, saa hii, lakini wakati Rigathi anaongea hakikisha inaongea. Archbishop anaitwa Archbishop Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto, kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika? Nikisema hapa kuna hema, si nyinyi mnaona kuna hema? Nafaa kuja kuambia hapa kuna hema? Sasa akishinda kila siku akizunguka anasema, "Mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema." Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Watu ya Meru hii nimewaangalia. Siku ile mimi nilikuwa nachaguliwa, nikapanga, nikasema, nilipata fertilizer ikitoka 7,000, nimepunguza iko 200, 500. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Watu ya Meru vijana nilipata hawana kazi, nikawaletea kazi, nikaweka pesa takriban